Sawa, Saido, mechi imemalizika, umefunga mabao matano. Ulikuwa ni mpango kufunga mabao matano au imetokea kulingana na mechi ambavyo ilikuwa?
Of course kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo, maana ndio la muhimu kuliko kila kitu. Kufunga huwa ni sio kama mtu umepangilia, isipokuwa ni kwenye matokeo yanatokea. Maana mechi kila siku mtu anacheza, unatumia 100%, ila ambacho unachokipata unashukuru Mwenyezi Mungu. Na leo nimebahatika kupata bao 5, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna nyakati wachezaji wote walionekana kama wewe wanakutengenezea mazingira ya kuongeza namba ya idadi ya magoli ambayo umefunga kwenye mchezo wa leo na hatimaye umefunga mabao matano. Ulikuwa ni mpango au wachezaji ilitokea kulingana na mechi ilivyokuwa?
Haikuwa mpango, nadhani mechi ilivyoanza uliona mechi ilivyokuwa. Haikuwa mpango, isipokuwa ilipofikia wakaona, isipokuwa walipoona nimefikia kupata bahati ya kufunga goli 3 nini, wakasema kwa nini tusimtengenezee mwenzetu? Na ndio ilivyokuwa. Lakini muhimu kwa leo ilikuwa sio mimi kufunga, ilikuwa ni kupata alama 3.
Ni kama mbio za ufungaji bora ziko hai sasa hivi. Una mabao 15 lakini kuna mtu ana mabao 16. Una malengo ya kumaliza msimu ukiwa kama mfungaji bora?
Mimi kama mchezaji, dhumuni langu kwanza ambacho nakiweka mbele kwanza ni timu. Timu ipate matokeo, alafu nyingine baadaye nikijaliwa inshallah kutokea katika, au kama ulivyosema kwenye kupata hicho kiatu, alhamdulillah namshukuru Mungu, lakini muhimu kwanza mechi ijayo tupate matokeo, alafu nyingine atakuja baadaye inshallah.
Tangu Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza msimu huu hakuna mchezaji aliyefunga mabao matano. Wewe ndio mchezaji wa kwanza ambaye umefunga mabao matano na kuweka rekodi hii. Ikoje kwa upande wako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema za Mwenyezi Mungu zote, maana sio kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, isipokuwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Okay, una assist 12, mabao 16, mabao 15. Yana maana gani yao msimu huu ikiwa amebakia mchezo mmoja dhidi ya Coast?
Of course ni muhimu kama mchezaji, ni statistic, ni vitu ambavyo vinaonekana, japokuwa haukuwa msimu bora kama tulivyotarajia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote ambacho tunachokipata kama nilivyokuambia. Of course ni vizuri kwa mchezaji, najisikia vizuri maana wachezaji ni wengi kwenye ligi kuu, tuko zaidi ya 100 ngapi sijui huko, lakini ikitokea mtu kufanya vizuri, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.